Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limefanikiwa kuunda mfumo wa kutunza taarifa za wanafunzi wa shule za msingi, hatua ambayo imeelezewa itasaidia suala la uandikishaji kwa kutoa namba maalum ambayo itamtambulisha mwanafunzi katika ngazi mbalimbali za mafunzo. Beatrice Eric ndiyo mwenye undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwa niaba ya katibu mtendaji wa baraza hilo, afisa habari wa NECTA John Nchimbi amesema mfumo huo pia utasaidia kurahisisha uratibu unaotumika sasa wa kufanya uhamisho kwa wanafunzi kutoka shule moja kwenda nyingine pamoja na kuondoa tatizo la wanafunzi hewa. Amesema majaribio ya mfumo huo yameanza kuonyesha mafanikio katika mikoa ya Mwanza na Ruvuma, huku ukitarajiwa kuanza rasmi Januari mwakani kwa mikoa yote nchini.
Mfumo huu utasaidia katika uandaji na utoaji wa takwimu za wanafunzi katika ngazi ya shule, wilaya, mkoa hadi ngazi ya kitaifa. Aidha, utasaidia katika ufuatiliaji wa taarifa za matokeo ya kila mwanafunzi ili kuhakikisha wadau mbalimbali wa elimu wanapata ufahamu wa kutosha kuhusu ufundishaji na ujifunzaji katika ngazi ya shule.
Hata hivyo, kwa mujibu wa afisa mitihani wa NECTA Bwana Halfani Kabiki, miongoni mwa changamoto zinazoikabili Baraza la Mitihani Tanzania ni upungufu wa rasilimali fedha, jambo linalokwamisha utekelezaji wa baadhi ya majukumu pamoja na ufinyu wa sehemu ya kuhifadhia nyaraka.
Watahiniwa let's say wamemaliza mtihani watahiniwa 400,000 mfano wa form 4. Tunatakiwa tutunze zile script za watahiniwa mpaka rufaa zote ziishe na mpaka uombe kibali PP wapi hapa kwa wale wanaohifadhi nyaraka kwamba sasa nataka kuteketeza. Kwa hiyo unakuta ile piling ya nyaraka imekuwa ni kubwa na magodauni yaliyokuwa yametayarishwa kwa wakati ule sasa hivi hawezi kukidhi kulingana na ongezeko la watahiniwa.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.